Sikiliza nikwambie Dinho. Sitaki unieleze ujinga wako, nasikia? Yaani nachokwambia utake usitake, hapa ndani lazima utaoa. Sijui kama unanielewa. Ni lazima uoe na usipooa humu ndani ukai. Sijui unaona unanielewa na wewe mama. Ongea na mwanao. Pesa zangu mimi ambazo nimeziandaa kwa ajili yake yeye hawezi kuzipata ni mpaka hakikisha ameoa. Tena na mchumba mwenyewe yupo. Na mchumba mwenyewe ni mtoto wa rafiki yangu. Naamini amelelewa katika maadili mema kabisa. Hataweza kusumbua kitu chochote. Sihitaji kipingamizi.
Lakini baba, samahani, lakini mimi naona huyo mwanamke hanifai sababu simjui. Kwa hiyo sidhani kama nitaweza kumuoa.
Dinho! Naona sasa hivi umekuwa, si ndio? Baba ndevu, mtoto ndevu. Sasa sikiliza kwa makini. Utake usitake, utamuoa. Ukitaka pesa zangu mimi humu ndani, ni lazima muoe huyo binti. Sijui umenielewa mama Dinho.
Sawa mume wangu.
Nisikilize mwanangu, ili uweze kupata hela za babako, babako unamjua. Sawa, hawezi kukupa pesa kama hujakubali kuoa. Kubali uoe ili upate mtaji mkubwa. Maisha sasa hivi magumu mwanangu. Utapataje msingi mkubwa kama babako atakunyima hela? Kubali.
Mama, nakuomba jaribu kuongea na baba basi hata kidogo. Mimi mwanamke simjui hata, nitamuoaje huyo mwanamke mama? Sasa hivi dunia hii sio kutafutiana wachumba, wanawake haeleweki mama.
Sasa si unamjua huyu ashauriki. Utamshauri nini kwa hivi? Utamshauri nini huyu akakubali?
Unajua mzee anazingua sana.
Shida nini?
Yaani analazimisha mimi nioe. Alafu mimi yani kurupu kurupu tu nioe, wanawake wenyewe haeleweki hapa. Kisa anapata hela zake za mafao, kashastaafu, anigee mimi nusu nzima. Ili mradi tu nifungulie biashara mambo yaende. Sasa unajua maisha ya sasa hivi wanawake wana changamoto. Mwanamke humjui, hujawahi kuishi naye, yani from nowhere tu uje kumuoa. Ingia akilini mwanangu.
Da! Unajua nini Isa?
Yeah.
Yaani leo sasa ndo nakuja kuamini kwamba kuna bora familia na familia bora. Yaani huyu bwana Dinho familia yake ni familia bora.
Ila mimi na wewe?
Bora familia. Wote sisi tunamjua baba yako ni mtu wa aina gani. Ana hasira sana. Ni mkali kinoma. Yaani akiamua jambo lake kwamba ni hivi, akishasema hivi, ndio hivyo, hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha hilo. Kwa hiyo sasa hapo ndugu yangu Dinho, hauna jinsi, inabidi uoe tu. Na kwa sababu wazazi wako hawana jinsi ya kubadilisha hili, hawana jinsi ya kuzuia hii ndoa, itabidi leo usiku nikupeleke kuna chaka fulani hivi amazing. Yaani chaka fulani hivi kuna watoto fulani hivi wazuri wa kimanga. Yaani ukiingia hilo chaka mzee utoki. Yaani nataka kwa ajili mbwase ufurahie maisha yako. Yaani kabla hujaingia kwenye ndoa mzee. Isa anapajua.
Yeah.
Oa Isa huyu anaongea nini mwanangu? Mimi bwana simuelewi yani.
Ah, yeye yuko sawa sawa. Wewe ushakuwa na mademu wawili. Alafu sasa mzee wako sana anapata pesa za mafao, wewe kubali kuoa. Sawa. Ukioa, ukishachukua mtonyo, wanao sisi tunaishi kibosi.
Sikia mwanangu, siku hizi kuna maradhi unajua. Wanawake wenyewe haeleweki hapa.
Usiwe mshamba. Yaani kinga ziko kibao. Unaweza ukatumia kinga mzee, unashiliza kama kawaida, maisha yanaendelea.
Mondo wa ndonga.
Wewe mwenyewe ukiingia utoki mzee, utaona mwenyewe. Wewe tulia.
Ramsey, vipi mwanangu? Mbona kimya sana leo? Unaumwa? Maana hata asubuhi yenyewe nakupigia sana upatikane.
Yaani ni bora hata ingekuwa kuumwa bro. Yaani najuta hata kukutana na yule kahaba kwa sababu nimeondoka naye, nimelala naye mpaka asubuhi. Lakini cha kushangaza nakuja kuamka yule kahaba hayupo. Hakuna pesa, hakuna simu, yani kanichukulia kila kitu mzee. Na uwezi amini nimetembea kwa mguu mpaka kurudi nyumbani.
Tatizo lako wewe mshamba. Yaani toka ulipotoka Morogoro bado una Morogoro, upandaji milima, kwenda kuchukua maji mtaa tatu. Yaani unavyopata ule demu unaona umemaliza. Unaonekana tajiri wewe, kila kitu wewe, hela unaweka mezani, simu unaweka mezani. Mimi uko mjanja, mtoto wa Dar es Salaam, bongo hiyo hiyo. Sawa? Unachukua hela unatia kwenye soksi, unaweka katika buti au unaipiga katika box ukishaivua sawa, unaipiga unapata kibindo kile, sawa? Unaweka demu hajui. Wewe kila kitu umeweka wazi. Kwani asipite navyo?
Sasa unafikia akili hiyo utakuwa nao kwa haraka haraka mzee?
Kwa sababu ulikuwa ushazidiwa.
Ila hamna, mimi nakataa wanangu. Mbona yule nilomchukua mimi hajanichukulia chochote, sababu simu yangu, pesa zangu zote nimeweka mezani pale. Ila hajachukua chochote na anaondoka, hata malipo yake hajataka.
Unasema?
Akia Mungu naambia hata malipo hajataka yani.
Kwa hiyo hajachukua chochote kutoka kwako.
Vipi? Gogo?
Ah, Gogo, wewe yani yule demu kwanza agiwe maua yake. Gogo mimi ningeomba mechi. Yaani ile wenyewe nataka niende tena. Nikamwangalia kama yupo.
Kwa nataka kwenda kupiga miti tena.
Umenogewa mzee?
Utauponza.
Sio kunogewa mwanangu, yani yule mwanamke mimi kama nikampata, haki ya Mungu hata ndoa mimi nafunga yani. Nimweke tu nyumba ndogo ile. Ah, utawala mwanangu.
Wewe. Mwarabu asije katangaza ndoa hapo mzee.
Hamna serious mwanangu yule mwanamke. Ah. Taingia wote au sio?
Haina noma, tutaenda wote. Hauwezi kwenda mwenyewe. Au unasemaje?
Ila anaweza katuache hapo.
Ah, tunamzuia mpaka twende wote mzee.
Ah, hamna.
Ah, tunaibuka wote mzee. Na ndio maana mimi nikakwambiaje? Hilo niachie mimi mzee.
Oya. Mwaka tumechelewa.
Ndio maana mimi nilikwambia tuwai mapema, wewe ukasema wewe tusubiri giza liingie, umeona sasa. Na mtoto mwenyewe hayupo yule mtoto wako.
Mimi nageuza basi mwanangu.
Ah, ugeuze vipi twende pale tukaulize kwanza? Wewe twende tukaongee nao.
Basi kwanza babu. Oya. Tulia basi. Oya Ramsey.
Wewe.
Vipi sasa mwanangu? Muulize basi.
Achana naye.
Tulia kwanza, usiwe na haraka, sawa? Mimi nataka nikuulize kitu. Yule dada white yule alikuwa amesimama jana pale, ambaye
Hajaja leo. Leo hajaja.
Yule nilomchukua mimi jana hapa.
Hayupo kaka.
Dinyo sikia. Yule dada atasubiri basi, acha mapepe.
Tuondoke.
Sikiliza, cha kufanya hapa wewe mchukue mtoto huyu nenda kaenjoy maisha. Huyu atakuwa ameshachukuliwa na mwanaume mwingine.
Oya Ramsey, kama vipi wewe tutakutana home tu, mimi siwezi.
Sawa poa, kama hivi tutakutana home basi.
Tuondoke baby.
Poa wenzetu.
Mariam. Mariam uko wapi? Mariam. Halo? Mariam.
Hello?
Mariam, leo nilikuwa kule ofisini kule. Amekuja yule bwana wako yule sijui wa jana yule, alikuwa anakuulizia.
Wewe achana naye bwana. Mimi kwanza sifanyi tena hayo mambo.
Eh?
Mimi sifanyi tena hayo mambo.
Utaki haya mambo? Okay, sawa. Ngoja mimi nitakuja kesho tuongea vizuri. Sasa hivi ngoja kwanza subiri. Bye.
Ah, jamani, karibuni sana. Hapa ndo nyumbani kwetu, mnakaribishwa. Tunashukuru sana kwa ujio wenu, hivyo karibuni sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Mama Mariam, bila shaka lengo la ugeni huu nalijua. Sasa Ni wakati wako. Fanya kile ambacho kimewaleta. Poleni na safari jamani. Mimi naamini kwa vile mmekuja kwa jambo jema, basi hata huko mlikotoka na safari yenu yote hamjapata misukosuko.
Ni kweli.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja salama na imani jambo pia litaisha salama.
Basi vizuri.
Haya binti yangu, wageni ndio wako hapo wamefika. Baba mkwe wako, mama mkwe wako, mume wako mtarajiwa wako hapo mwanangu. Na kuomba utoke hapa twende Mariam, usinitie aibu. Naomba usinitie aibu binti yangu, nakuomba. Sawa?
Mama, lakini wewe uliolewa na mwanaume ambaye unamjua. At least hata uliona sura yake ndio ukamkubali. Sasa mimi huyo mwanaume hata simjui, sijui sura yake, sijui atalipoje yani. Afu mimi mnaniambia mimi nikaolewa na mtu hata mimi simjui bana.
Sasa wewe swala la kumjua mtu linakuja badala ya kuwa pamoja. Unanielewa Mariam? Yaani hebu fikiria kama mimi mamako nisingeolewa. Haya wewe ungetokea wapi? Alafu ndoa ni stara kwa mwanamke. Kila kitu kina wakati na umri. Hivyo unauona uzuri, unaona sasa hivi unakuchanganya. Itafika wakati utapotea. Unanielewa? Utafika wakati utapotea. Sasa hapa hapa, alafu usichokijua sasa. Huyo mume wako mtarajiwa umemwona? Mashallah, kijana wa watu, mzuri. Mwarabu yule kaka kabisa. Kwa na imani mwanangu utaenda kupata watoto wazuri kabisa. Kwa nakuomba usiniangushe Mariam, unanielewa? Hii ndoa fanya ipite. Sawa eh?
Yaani wewe hapa naenda tu kumuona kwa sababu ya heshima yenu, lakini yani mimi nishaambia jamani, sitaki kuolewa mama, amnielewi. Sitaki kuolewa, mnanilazimisha niolewe na mtu hata simjui, amnielewi. Atwende nikamuone.